Asante sana Tony Kwalanda. Na miamba wa soka humu nchini Shabana FC walikabana kona timu ya Tusker FC katika mechi iliyokamilika kwa sare ya bao 1-1. Ian Simiyu aliipa Tusker uongozi kabla ya mshambuliaji Austin Odongo kusawazisha Tore Bobe katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Hayo yakijiri katika michuano mingine, Gor Mahia iliitandika KCB bao 1-0 huku Felix Oluoch akipachika bao la ushindi. Nao mabingwa watetezi Kenya Police FC wakaonyesha ubabe wao kwa kuilaza timu ya APS Bomet bao 1-0 katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii.
Tore Bobe kwa kushoto, nguvu mpya Derrick Otieno amedefend na amefanya makosa. Ian Simiyu! Indeed God ni mso! Nguvu mpya Ian Simiyu anamwadhibu mwalimu Marco Kola.
Improved in the way we play. Today was better. We played a little bit quicker. We controlled the game. We created chances. It's still the area we have to improve. We created chances, but we couldn't score. And also how it happened is what we were not happy. But if you look at the game totally, we were very satisfied with the way we played.
Gor Mahia walikuwa na mchezo mzuri zaidi yetu, lakini tulitamani sana kushinda hii mechi ili wakati wa mapumziko hii ya dirisha rather kipindi cha mapumziko ya FIFA tukirudi tuwe tuko pale juu, lakini haijafanyika hivyo. Tutazidi tu kupambana pale kwa mazoezi ili tuone ni vipi tutarekebisha hayo.
Kutafuta nafasi ambayo inaweza kusubiri mistake kutokana na hali ya uwanja. Vijana wangu wameweza ku maintain their clean sheet, wakapunguza makosa nyuma, tukapata nafasi miongoni ya chache tulipata, tukatumia moja, imetupa hizo point.
Police FC wame win, lakini hata hao wamefeel na wameona we are a worthy competitor. So personally I'm proud of the boys and I know now and I have confidence.